Ndio wanaopewa nafasi kubwa CCM. Mchujo kufanyika kesho Dodoma. Dr. Masaburi mbioni kujitoa, aeleza msimamo wake. Pia kuna habari inasema mtihani kwa kafu CCM Zanzibar, asasi zataka wananchi waondolewe sintofahamu. Na moja kwa moja sasa naelekea gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza, saa 144 za kishindo, Ukawa walaani mauaji ya mwenyekiti Chadema Geita, patachimbika kumpata spika, vigogo waliojitokeza presha juu, wasomi wataja sifa za anayefaa. Moja kwa moja ni gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa kwanza, pigo Chadema, kigogo wake auawa kinyama mchana kweupe Geita, Mbowe ataka polisi wafanye uchunguzi wa haraka. Pia kuna habari inasema mabilioni yatakayookolewa haya. Moja kwa moja sasa ni gazeti Mzalendo ukurasa wake wa kwanza, kinyang'anyiro cha uspika CCM mbivu na mbichi leo, Watangazania wapigana vikumbo Dodoma, sita atinga viwanja vya bunge aongeza joto, 150 wa uawa Ufaransa, UVCCM yazidi kumkaba Maalim Seif. Moja kwa moja sasa ni gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza, zengwe la pikwa Zanzibar, si Al-Qaida ni ICC yaipiga Ufaransa. Moja kwa moja sasa gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, SMZ yaondoa gharama vipimo vya afya ni vya CT scan, ultrasound, X-ray. Lindi kata 25 kupiga kura leo. Kisima cha Zawa chafukiwa na watu wasiojulikana. Vyama vyaitaka ZEC kutangaza tarehe ya uchaguzi. Moja kwa moja gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza, pazia la spika CCM la fungwa, Musa Zungu mgombea pekee naibu spika apigiwa kampeni, wengine watajwa kusafisha nyota, wachache washindani. Masaburi ajitoa kinyang'anyiro cha kuwania uspika. Ndoa za Watanzania ni shida, wivu wa wanaume wazimaliza. Morogoro waongoza, Dodoma Mara vinara wa kupiga wajawazito. Haya, moja kwa moja gazeti Nipashe katika ukurasa wa kwanza, Lowassa sasa aibua mazito kuanika kila kitu kwa Watanzania kupitia waandishi wa habari wa ndani na wa kimataifa. Mwenyekiti Chadema auawa kinyama, kifo chake chahusishwa na chuki za kisiasa, kampeni za Lema zatawaliwa na vilio. Na moja kwa moja sasa ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa ni jinsi gani elimu bure itakavyowezesha upatikanaji wa elimu. Wazazi wanafunzi watiwa shaka juu ya ahadi ya serikali. Moja kwa moja naelekea gazeti Daily News katika Sunday News katika ukurasa wake wa kwanza, wataalamu wa afya watoa angalizo kuhusu matumizi ya juisi ya aloe vera. Nageukia nyuma sasa katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti Sunday News. Habari kubwa, Stars yaidhibiti nguvu ya Algeria. Na moja kwa moja naelekea upande wa gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho. Magoli ya haraka ya vuruga sherehe ya Stars, mabao mawili ya kusawazisha ndani ya dakika chache tu kutoka kwa Algeria. Moja kwa moja sasa ni gazeti Nipashe ukurasa wake wa mwisho. Bahati yao Algeria, hii ni kauli ya Mkwasa. Algeria walilazimika kusubiri hadi kipindi cha pili kusawazisha mabao ya nyota wa Tanzania Elias Maguri na Mbwana Samatta. Simba Yanga sokoni, Azam ya komaa, tukio la kigaidi kutoathiri mechi Ufaransa versus England. Moja kwa moja sasa ni gazeti Habari Leo, Stars kufa kupona Algiers, Azam yaivutia kasi Simba, Tambwe afichua siri ya kipigo Burundi. Moja kwa moja gazeti Zanzibar Leo, Stars fungu la kukosa 13 Zanzibar, St Heroes kwenda Kenya. Kiungo Simba asikitishwa kuondoka Matola. Moja kwa moja gazeti Mtanzania, maskini Taifa Stars. Naelekea gazeti Mzalendo sasa, ukurasa wa mwisho, Stars njia panda, Toure Ayew kuwania tena tuzo ya mchezaji bora. Moja kwa moja sasa gazeti Tanzania Daima, Stars ya pokwa tonge yaenda Algiers usiku, kamati ya Stars TFF wavutana. Moja kwa moja gazeti Jambo Leo, Taifa Stars fantastic yapiga mpira mkubwa, Algeria yachomoa, yahitaji ushindi tu kusonga mbele. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Majira, Stars bado kidogo tu, wanamichezo waililia Ufaransa. Naenda sasa katika magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na za Sport katika ukurasa wa kwanza, tumewakosa ndio habari kubwa imeandikwa hapa. Nageukia nyuma sasa gazeti hili za Sport, sirejei, habari kubwa imeandikwa hapa, Beckham amrejesha Ronaldo Trafford. Naelekea sasa gazeti Spoti Starehe katika ukurasa wake wa kwanza, Kerry atoa neno zito, Taifa Stars salale, Stewart afikiria mbali, Azam Carrick maumivu tupu, Ufaransa kilio kila kona, Prujin huyu Kamusoko Nouma. Ukurasa wa mwisho kilio Wanamichezo wote duniani wameungana na kulaani mashambulizi ya kigaidi yaliyofanywa dhidi ya Ufaransa usiku wa kuamkia jana na kuua zaidi ya watu 127. Urusi yafungiwa. Na moja kwa moja sasa gazeti Spoti Leo katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, bahati yao Yanga bado ya komaa na Kipre, ngoma kuipaisha Yanga anga za TP Mazembe. Ukurasa wa mwisho habari kubwa, Stars 2 Algeria 2. Naelekea gazeti Lete Raha katika ukurasa wake wa kwanza, Yanga ya mkatalia Plujin, kesi ni Azam au bas, Taifa Stars chupu chupu kufanya maajabu, Neymar ashindwa kung'aa Brazil. Ukurasa wa mwisho simanzi, hivi ndivyo bomu lilivyoua mashabiki Ufaransa. Na moja kwa moja sasa gazeti Dimba ukurasa wa kwanza, Keri ajifungia na video za Mavugo, arejea daa ghafla kuisuka upya Simba. Samatta apiga bonge la bao, Stars yakosa mabao 11 ya wazi, yaambulia sare ya mabao 2-2 na Waarabu. Yanga yaonyesha jeuri ya usajili, Ngoma apata mkasa mzito. Ukurasa wa mwisho gazeti Dimba, mipango tu, mechi ya Liver versus Man United yapanguliwa. Neymar hajamfikia Ronaldo. Mtazamaji wa Channel 10 pamoja na